Wananchi, nataka niunganishe tulichofanya leo na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu katika kuongeza ajira, kipato na ustawi wa jamii. Kwa kuzingatia hilo, serikali imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemuweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Lakini nilitaka wizara ijiwekee muundo mzuri ambao utaweza kuwawezesha kufanya kazi yao na kubuni mbinu na mikakati itakayowezesha kuongeza idadi ya wazalishaji kibiashara na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi katika sekta hii. Sasa leo waziri ameleta ombi la kuwa na wakala wa uvuvi. Sasa waziri, ombi nimelisikia, lakini ningependa sana mje mfanye wasilisho ili serikali tutambue mnataka nini, na kama tunakubali au tunakataa, lakini tuwe tumeelewa mnataka nini. Kwa sasa natambua kwamba maafisa uvuvi wote wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo muundo mnaokuja nao mtambue na hilo pia. Mnajiunganishaje na TAMISEMI ili kuto kuathiri ugatuaji wa madaraka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo nikutake mje mfanye wasilisho, alafu kwa pamoja tufanye maamuzi. Lakini niseme nimefurahi kwamba wizara inaendelea kutekeleza maelekezo yangu niliyoyatoa. Ndugu zangu, tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanabainisha kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana na wanawake, na hao ndio kundi kubwa linaloongoza kushiriki kwenye ajira zisizo rasmi. Na kwa muda mrefu sekta hii ya uvuvi ilikuwa kwenye ajira zisizo rasmi. Hatua tunazozichukua sasa ni kurasimisha ajira hizi zitambulike, tuwe na kanzidata, rekodi za wavuvi, wa ukuzaji viumbe maji na wote wanaoshughulika kwenye sekta hiyo, pamoja na wachakataji wa mazao hayo ya uvuvi. Kwa tunakwenda kuirasimisha sekta hii na tuwaondoe wavuvi na wote walioko kwenye sekta hii kwenye shughuli ya kujikimu na waende kwenye shughuli ya kibiashara. Na ndio maana nikasema sekta hii inaweza kuzalisha wafanya biashara wakubwa katika sekta ya uvuvi. Tunafanya kila jitihada za makusudi za kuwawezesha vijana na wanawake kupata zana na nyenzo za kisasa ili waweze kurasimisha. Tulichokifanya leo ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu huo. Ndugu zangu, leo nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa, na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza.
Farid.
Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali kwengine Tunapofika hatua hizi, tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa visaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi. Natambua kwamba idadi ya mahitaji ni kubwa kuliko tulichokifanya leo. Kama nilivyosema, ahadi yangu ni kwamba tunakwenda kuongeza idadi ya vifaa na tutarudi awamu nyingine kutoa vifaa kwa wale wengine ambao kama alivyosema mnufaika leo, tayari dirisha la pili limeshachukua mahitaji, wanasubiri kugawiwa. Tunakwenda kuona jinsi ya kufanya ili hao waliojiandikisha awamu ya pili na wenyewe waweze kunufaika na vifaa hivi. Lakini pia kuna maombi ambayo msoma risala aliyasema, maombi kama uwepo wa miundombinu lakini pia kiwanda cha kuchakata au cha kuzalisha chakula cha samaki pamoja na kuchakata barafu. Sasa kwa kawaida miradi hii ikifanya vizuri huwa inavuta sekta binafsi. Ni imani yangu kwamba waliofaidika, wanufaika, wavuvi na wengine wafugaji wa samaki, mkifanya vizuri mzunguko wa kwanza, basi wafanya biashara wenye viwanda wachakataji, aidha barafu au chakula cha samaki au wengineo, watakuja wenyewe kuweka miradi hiyo karibu na maeneo yenu. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuendelea kupigia debe ili sekta binafsi na yenyewe ije kuwekeza yale ambayo mmeyataka. Lakini pamoja na hayo niseme kwamba mradi huu unaenda na miundombinu mengine, na imesemwa hapa na waheshimiwa wabunge kwamba kwa upande wa Nyamagana tunakwenda kujenga soko la kisasa ambalo ndani yake kutakuwa na miundombinu ya kuhifadhia samaki. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini soko lile litazungukwa na barabara ya kilomita 3 ambayo itakuwa ni rahisi kufikika. Lakini kwa upande wa Ilemela na wenyewe, kwa sababu wavuvi wengi wako kule, tunakwenda kuziboresha barabara kilomita 12 ili kuwe na urahisi wa kupeleka mazao kwa hali kunakohitajika.